Yes, uhali gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Twende tukatazame taarifa ya kimichezo ambayo imetikisa kwenye uga wa kimichezo hapa nyumbani. Kilichojili ni baada ya RS Berkane kukanyaga ardhi ya Tanzania, ni mashabiki wa Young Africans baadhi yao wamekwenda kuwapokea kikosi cha RS Berkane, na kituo cha kwanza ilikuwa ni kwenda kuwashuhudia wachezaji ambao wameipita katika klabu yao ya Yanga. Wao wamekwenda kupeleka malalamiko yao kwa wachezaji wa RS Berkane kwamba wakafanye vizuri ili wao wawe vyema hapa mjini. Wasikilize mashabiki hawa wawili ambao walipata nafasi ya kuzungumza na Tuisila Kisinda pamoja na Fiston Abdulrazak.
Eti Tuisila hapa Fiston lengo moja. Tuisila Fiston. Sisi tunajua mnapajua vizuri hapo. Na kuna maneno ambayo yanaendelea, na sisi tunajua nyinyi ndio mtasawazisha.
Kweli mambo sawa ya.
Mtaweka level scoreboard, mambo yatakuwa sawa, kwa sababu mkishatupigia mtu goli mbili au tatu tayari biashara imekwisha, na sisi kwetu tutakuwa tunafarijika, kwa sababu sisi anapopigwa kolo sisi tuna enjoy sana, tutakuwa tunafurahia, na kazi hiyo nyinyi mnaweza, wewe tunawajua namna ya kuwatibu, unajua
Yeah. Ya, sio tunaweza, tunawajua vizuri sana. Tunajua sema sasa hivi ni mdomo koma, kazi ongea. Baada ya game ndio tutaongea.
Bana we.
Bwana Yesu mbili.
kwa
Wamenifuata DM, wamenitukana sana, yani naangalia tu kwa mbali. Lakini mimi naweka ndio baada ya game. Kazi kwanza, sio wadui.
Fistoni, mpira sio uadui, pia ni urafiki.
Burudani ndugu yangu.
Sisi hapa makolo hawajui mpira, hiyo ndio changamoto ambayo inawasumbua sana.
Karibu sana Kisinda. Sisi kama wananchi tumekuja kukupokea rasmi na tunahitaji utufanyie kazi safi kabisa. Wewe ni mwananchi safi kabisa, karibu sana, tuko pamoja.